Dalali wa Taifa, leo niko Bunju B Mazingira ama Bunju Beach. Nina nyumba hii hapa nzuri kabisa. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, sebule, jiko, dining pamoja na choo cha watu wote. Nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa square mita 500 na hii nyumba ina hati kamili ya wizara. Umeona eh? Nyumba nzuri sana, nyumba iko mtaa mzuri, mtaa wa Kishua. Umeona eh? Nyumba iko mtaa mzuri sana. Tutaingilia mlango huu, kuna mlango mwingine kule. Mlango unaanzia jikoni, lakini anyway, let's go inside. Kwa jionee nyumba hii hapa nzuri. Hapa ni jikoni, jiko zuri kubwa na makabati ya chini, lakini renovation allowed. Hii hapa ni store. Ukienda huku unaingia vyumbani, lakini huku unatokea dining. Hii ni dining. Hii ni sitting. Mlango tuseme wa mbele ndo huu. Kwa hiyo utaingia sitting, alafu utaingia dining, utaenda kule jikoni. Umeona? Hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 95 tu. Hichi ni chumba kikubwa kabisa, chumba cha kwanza. Nyumba itafanyiwa marekebisho kidogo ya rangi. Hii ni choo na bafu. Hiki hapa ni chumba cha pili. Madirisha makubwa mawili, sehemu ya kabati. Nyumba imejengwa kwenye viwango vizuri, kwenye ubora wa hali ya juu. Hii ndo master, hicho ni choo. Na hii ni nini? Ni master. Hii nyumba nimesema inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 90. Maongezi kidogo yapo, mnakuja mnakaa mnazungumza. Umeona? Kiwanja ni square mita 500, nafasi imebaki. Unaweza ukaweka chochote unachotaka, weka mabanda ya kuku, whatever. Maji yapo, unaona sim tanki hiyo hapo. Karo nzuri kubwa za kisasa ambazo haziwezi kujaa leo wala kesho. Mazingira ya nje ndo haya. Baraza nyingine ya pili ndo hii hapa, ndo unaingilia wapi pale sitting room. Unaona eh? Unangoja nini? Njoo jichukulie hii nyumba nzuri ya kisasa. Mtaa mzuri, mtaa umenyoka. Ngoja nikuoneshe mazingira kidogo ya nje. Neighborhood ndio hii, umeona eh? Neighborhood ya kisasa, majirani ndo hawa. Wamejenga mtaa mzuri. Mtazamana na jirani huyu na yule pale. Karibu sana ujipatie hii nyumba kwa bei nzuri.